Huli gani Tanzania unanisikiliza popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Ninakualika katika uchambuzi wa habari mbalimbali za kitaifa zilizojiri katika magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Hii ni channel yako, usiache kusubscribe kwa habari zaidi. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kuna picha ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyotembelea katika nchi ya Kenya hapo akiwa katika ikulu ya pale nchini Kenya. Kasi zaidi biashara Tanzania na Kenya. Hayo ni mambo waliozungumza na rais mwenzake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Habari nyingine nasema Shaka asisitiza CCM kuheshimu uhuru wa habari. Safari za meli Ziwa Nyasa za hairishwa. Ni mara baada ya hali ya hewa kutokuwa katika namna yake. Gazeti la Nipashe linasema mambo 8 walioyateta Rais Samia na Rais wa Kenya. Katika picha unaona vipengele 8 vimewekwa hapo ambavyo Mheshimiwa Rais amezungumza na Rais wa Kenya. Serikali yafuta penalty mikopo elimu ya juu ni 6% katika kile kiasi ambacho wanachuo na Watanzania ambao wamemaliza na mikopo hiyo walikuwa wanarudisha imefutwa. Hivi ndivyo itakavyokuwa mishahara kuanzia Julai. Ni kupandishwa kwa bei ya mishahara mwezi Julai. Jamvi la habari, Tanzania Kenya kitu kimoja. Samia Kenyatta waleta matumaini mapya kwa wananchi wao. US bilioni 1.7 uwekezaji wa Kenya nchini Tanzania. Bilioni 19.3 uwekezaji wa Tanzania nchini Kenya. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Hotuba ya waziri wa elimu, sayansi, maendeleo na teknolojia Mheshimiwa Joyce Ndalichako akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha mwaka 2020 2021. Gazeti la Habari Leo linasema Tanzania kuongeza uwekezaji Kenya. Samia aidhinisha bilioni 4 kulipa wastaafu. Watu 87 wanusurika kifo Ziwa Nyasa. Adhabu za mikopo elimu ya juu zafutwa. Wabunge wataka mageuzi mfumo wa elimu nchini. Ni katika hotuba jana ya waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Joyce Ndalichako. Hoja nyingi zilizochangiwa ni kubadilisha mfumo wa elimu. Usiache kusubscribe chaneli yako kwa habari zaidi.